Jina naitwa Isaac Zake, ni wakili wa kujitegemea, na katika shughuli zangu za uwakili nimejikita zaidi katika sheria za kazi. Tunapoadhimisha siku ya kazi duniani, maana yake May Day, ni mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza au tukafahamu. Kwanza, jambo la msingi la watu kufahamu ni kwamba May Day ilitokana na harakati za wafanyakazi katika kudai mazingira mazuri ya ufanyaji kazi, kwa sababu hapo zamani watu walikuwa wanafanya kazi masaa mengi, lakini mwaka 1889 ndipo yalianza maandamano kwa ajili ya kudai saa chache za kufanya kazi, wakiwa na demonstrate kwa ajili ya kufanya masaa 8, na baadaye shirika la kazi duniani likaona kwamba siku hii ni muhimu kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo ukiangalia May Day ni kwa ajili ya kukumbuka namna ya wafanyakazi kudai haki zao. Sasa katika sheria yetu pia tunatambua katika misingi mbalimbali ya kusimamia haki za wafanyakazi, zipo kanuni au miongozo ambayo sheria inazitambua kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi. Kwanza, jambo muhimu katika kanuni hizo ni uwepo wa mkataba wa ajira. Katika viwango vya ajira lazima kila mfanyakazi awe na mkataba wa ajira. Kwa mujibu wa kifungu cha 14 sheria ya ajira na mahusiano kazini kinaeleza kwamba kila mfanyakazi awe na mkataba wa ajira na uwe kwa njia ya maandishi. Lakini jambo jingine, viwango vya ajira vinatazama juu ya muda wa kufanya kazi, kwamba mfanyakazi anapaswa kufanya kazi masaa 45 kwa wiki, ambayo anaweza akagawanywa katika masaa 8 kwa kila siku kwa wale wanaofanya kazi katika siku 6 za wiki, lakini yanaweza pia akagawanywa katika masaa 9 kwa wale wanaofanya siku 5 za wiki. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana ambalo pia sheria inazingatia. Lakini kiwango kingine cha sheria ambacho kinatazamwa ni swala zima la likizo, kwamba kila mfanyakazi anapofanya kazi ni lazima apate likizo, na likizo ziko za namna mbalimbali. Ziko likizo za mwaka ambayo mfanyakazi anaipata baada ya kufanya kazi kwa kipindi cha miezi 11, lakini zipo likizo za ugonjwa, lakini pia ipo likizo ya uzazi kwa wanawake na pia kwa wanaume na kadhalika. Kwa hiyo sehemu ya sheria ambayo inaeleza masuala haya pia inatakiwa kuzingatiwa. Lakini jambo jingine ni viwango vya malipo. Sheria zetu zinaeleza kwamba ni lazima wafanyakazi walipwe ujira unaostahiki, na sheria ya taasisi za ajira, yani Labor Institutions Act, inaeleza juu ya uwepo wa bodi ya mishahara ambayo kazi yake kubwa ni kuangalia kima cha chini cha mishahara ambacho wafanyakazi wanaweza wakalipwa katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo kwa mujibu wa bodi ya mishahara, kila sekta inatolewa kiwango fulani cha mshahara ambacho mfanyakazi anapaswa kulipa. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo makubwa ambayo yanazungumzwa katika viwango vya ajira. Lakini jambo jingine ambalo nataka kukushirikisha ndugu Mtanzania katika kukumbuka siku hii ya wafanyakazi duniani ni zile haki nyingine za msingi ambazo zimetambuliwa na sheria yetu. Kwa mfano, sheria yetu inasema kwamba hakutakuwa na ajira kwa watoto. Sheria inazungumzia kwamba watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 14 hawawezi kuajiriwa kufanya kazi zozote. Lakini pia sheria hii inatambua kwamba hakutakuwa na ajira za kulazimisha, yani forced labor. Tukumbuke kwamba mazingira ya ufanyaji kazi huko zamani ilikuwa mtu anafanya kazi na watumwa, lakini nyakati hizi tulizo nazo kazi inafanyika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna katazo la kufanya kazi za kitumwa au kulazimishwa watu kufanya kazi. Na jambo jingine ambalo ni la muhimu, wafanyakazi wanapewa uhuru wa kujiunga katika vyama vya wafanyakazi. Ni takwa la sheria pale mfanyakazi anapotaka kujiunga na chama chochote cha wafanyakazi, basi takwa hilo lazima litimizwe. Na jambo jingine muhimu la mwisho ambalo ni haki ya kila mfanyakazi ni kuhakikisha kwamba habaguliwi. Sheria inakataza ubaguzi wa aina yoyote, iwe wa kijinsia, wa kidini, Wa mahali alipotoka mtu, wa hali ya mtu ya kiuchumi na namna yoyote ile, sheria inakataza swala zima la ubaguzi. Kwa hivyo, wakati tunatafakari siku hii ya wafanyakazi duniani, ni waase waajiri na wafanyakazi katika kuzingatia miongozo hii ya sheria ambayo ipo, na ili waweze kufurahia namna ya mahusiano yao ya kiajira, na endapo inapojitokeza changamoto yoyote katika ajira, kufahamu kati ya haki za mwajiri na wajibu wa mwajiri au haki za wafanyakazi na wajibu wake, basi usisite kuwasiliana na wanasheria kutoka Tanganyika Law Society ambao wamebobea katika masuala haya ya kisheria ili uweze kupata ushauri na mwongozo, na wala usikose haki yako. Nipende kukutakia wakati mwema wa kuendelea kufurahia siku hii ya wafanyakazi duniani. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.